Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman MBOWE amemshukuru Rais Samia kwa kufungua milango ya maridhiano akihutubia taifa kupitia maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani 2022 yaliyoandaliwa na Baraza la Wanawake Chadema BAVICHA, ambapo kitaifa yamefanyika mkoani Iringa.
Nampa asante kwa kufungua milango ya mashauriano na kutambua nafasi ya Chadema kama chama kikuu cha upinzani katika taifa hili na nafasi ambayo tumeitaka kwa muda mrefu. Mama Samia amekuwa rais wa kwanza wa nchi yetu baada ya ujio wa pili wa vyama vingi mwaka 92 kusimama hadharani, na tulisimama naye Ikulu, tukazungumza na vyombo vya habari, mimi na yeye, kufuatia mazungumzo yetu kwamba tufanye nini kila mmoja kwa chama chake, tufanye nini kila mmoja kwa uongozi wake, kwa kushirikisha viongozi wenzake, tuondoe maumivu yaliyoko katika taifa hili.
Alitumia hadhara hiyo kuwashukuru wanachadema kwa dua na sala walizozifanya wakati walipokuwa gerezani kwa zaidi ya miezi 7 pamoja na walinzi wake watatu.
Tulitumia kusali, kuomba, kusoma, kuandika na zaidi kutafakari. Changamoto zote tulizopitia bila kujali ubaya wake, tulizipokea tukiamini kila jambo linalotokea chini ya mbingu ni mpango wa Mungu. Kipekee Watanzania wenzangu, naomba kuhakikishia Watanzania wote changamoto hizi, mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa chama hiki na kama Mtanzania mwenzenu na hata vijana wangu, zimetuimarisha sana. Mimi zimeendelea kunipa unyenyekevu mbele za Mungu na kwenu wote. Maandiko yanatufundisha kushukuru kwa kila, na kwamba Mungu wetu wa miujiza hutenda kwa wakati na kwa namna yake. Watanzania wenzangu, wengi mmesikia mara nyingi hata kabla ya kesi hii nikihubiri kuwa Chadema hususan chini ya uongozi wangu kamwe hakitakuwa chama cha visasi. Nimewasihi mara nyingi na ninatambua tumekubaliana hivyo, na ndio sababu tukaasisi kauli mbiu ya no hate, yani hakuna chuki, no fear na hakuna woga. Kauli hii tuliasisi kuelekea mkutano mkuu wa uchaguzi ndani ya chama chetu mwezi Disemba mwaka 2019. Kwa tafsiri rahisi tulimaanisha hatuna chuki na wala hatuna woga katika kusimamia tunayoyaamini.
Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.